Tulipofika pale, naibu msajili aliahirisha shauri na akasema itasikilizwa tarehe 17 mwezi wa 3 2019. Tulitarajia kwamba mahakama ingekuwa makini kujua kama tarehe ile ilikuwa ni Jumapili. Kwa hivyo baada ya masahisho tukaambiwa itasikilizwa tarehe 18 badala ya 17. Maswali yalikuwa mengi miongoni mwetu, na kweli huwezi kuepuka hisia mbaya kwa wanachama na viongozi wetu kutokana na kauli alizozitoa Profesa Lipumba alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari siku moja kabla ya hukumu, na hicho ndicho kilichotokezea. Kama haitoshi, shauri hilo mpaka sasa limeahirishwa mara 4. La tarehe ya kwanza tarehe 12 mwezi wa 10 2018, wakati mahakama ilisema shauri limeshakamilishwa, ikaahirishwa kusomwa. Mara ya pili tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2018. Bado tunajiuliza, hivi nani ambaye asingekuwa na wasiwasi baada ya shauri kuahirishwa mara mbili? Kisha ikaahirishwa tena tarehe 15 mwezi wa kwanza 2019. Inataka binadamu gani, inataka moyo gani ambao haungeuliza mbona unaahirisha mara ya tatu? Na mwisho tarehe ya juzi tarehe 22 mwezi wa pili 2019 pia tukasema lazima tujiulize sisi wenyewe na pengine Watanzania wengine wanajiuliza, inakuwaje shauri ambalo imeambiwa liko tayari linaahirishwa kusomwa tu mara nne? Na ndio maana tumekutana hapa kuelezea konsani yetu. Na sasa limepangwa kuhusia tarehe 18 mwezi wa 3. Hili ni shauri la mtu aliyejiuzulu nafasi yake ya kikatiba na kisha kurudi kuja kuidai nafasi hiyo baada ya mwaka mmoja kupita, ambapo pia chama baada ya kuona mwenendo wake usiofaa na uovu na utovu wa nidhamu kilimchukulia hatua za kinidhamu kwa kumfukuza wanachama wake. Alijiuzulu kisha akafukuzwa. Kwa heshima na taadhima, tunamuomba Mheshimiwa Jaji Mkuu na Mheshimiwa Jaji Kiongozi waliangazie swala hili kwa umuhimu na uzito maalum, kwa sababu kuchelewa kwake kuna kiathiri sana chama chetu kwa kiasi kikubwa, kama tulivyoeleza hapo juu. Kama tujuavyo kuwa kuna msemo unasema justice delayed is justice denied.